Basi na mimi naomba nimalizie hivyo hivyo kwamba kumekuwa na watu wanamiliki silaha kinyume cha sheria, si tu kwa Tanga, Mheshimiwa Rais, hata Manyara wapo, na wamekuwa wakitumia mgogoro huu kufanikisha azima yao ya kuua wenzao. Kwa mgogoro kadogo ambako mngeweza kuzungumza kama marafiki, mwenzako anafuata bunduki nyumbani, anakuja kulipua. Akikosa wewe anapiga ng'ombe, akikosa ng'ombe anapiga mtoto wako. Kumekuwa na kesi za namna hiyo. Nataka niwaombe, nishamwagiza RPC habari hii, wale wananchi wote wanaoishi upande wa Manyara, watu wote wenye silaha waanze kusalimisha silaha zao zihakikiwe upya. Utarudishiwa silaha yako kwa mujibu wa sheria, utaratibu na kanuni zilizopo. Tofauti na hapo, hatuko tayari kuendelea kuona watu wanaumizana, watu wanapotezana kwenye mpaka huu, na sisi viongozi tuko hapa. Wazungu wanasema kuigwa kwa mburu pagamini ngamatu. Najua baada ya hapa wako watu wataendelea kuchochea mgogoro huu. Sisi tutawachukulia watu hao kama ni wachochezi. Habari hii Mheshimiwa Waziri atakapoiwasilisha hapa ndiyo itakuwa mwisho wa mgogoro huu, na baada ya hapo tutaweka nukta na wananchi wote watakwenda kwenye maendeleo. Tutakayeona anachochea mgogoro huu, tutaona huyu ni mchochezi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri wa Ardhi William Lukuvi, karibu.